Ya kwanza kufika Bujumbura, ni kipi? Kwa sababu tunazoea madirekta wengi wa video hawakujagi Burundi sana, ni kipi ambacho kimekushusha Bujumbura?
Okay. Hii mara yangu ya kwanza kuwa Bujumbura, lakini sababu hasa ya kuja hapa ni kwa ajili ya video ya Natacha ambayo amemshirikisha Fally Ipupa. Video tayari ilikuwa ishaanza kutengenezwa, tumeanza DRC, tunakuja kumalizia Burundi. Yes.
Ni director mkali ambaye ana ubunifu mwingi kwenye hizi kazi za kutengeneza video. Kuna kile kilio Burundi tunaliaga kwamba video zetu hazipigi hatua na kibongobongo vitu tunasikiaga hiyo. Msafiri ni mtu ambaye ashatengeneza hicho kitu muda mrefu sana. Ni issue ipi ambayo sasa hivi ubunifu gani ambao unasema umeongezea ili video zetu ziweze kwenda mbali sana? Hapo nazungumzia masuala ya quality.
Okay, shida kubwa ilikuwa ni quality, kwa maana kwamba video nyingi zilikuwa hazina quality ya kutosha kuweza kushindana na video nyingine za wenzetu kama West au South. Lakini kizuri ni kwamba sasa hivi tuko kwenye ushindani mzuri na unaona mpaka wanaweza kufungua channel za kimataifa zinakuja na matawi East Africa. Lakini sisi wenyewe kama East Africa inabidi kuwa na ushindani mkubwa zaidi kwa maana ya kwamba tunaoshindana nao wao wako vizuri. Tunashindana na nchi kama Nigeria, tunashindana na watu kama Ghana, tunashindana na watu kama South Africa, wao wako vizuri kwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na ubunifu zaidi, lakini quality naona sasa hivi karibia directors wengi wa Afrika Mashariki wana quality nzuri. Yeah.
Ukifanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine na mwingine kufanya nchi nyingine, nadhani ushaifanya hizo kazi, ni ugumu gani ambao unaupata haswa kama kwenye mazingira ya location na vingine kibao?
Kwa mimi sina ugumu sana kwa sababu nina exposure ya kufanya nje ya nchi mara nyingi na nchi nyingi. Burundi ni mara yangu ya kwanza, lakini nchi kama Nigeria nimeshafanya mara 3, nchi kama South Africa nimefanya zaidi ya mara 60. Kenya nimefanya zaidi ya mara 3 na yenyewe ni kama mara 4 hivi Kenya nimefanya. Kwa hiyo na nchi nyingine nina experience hiyo na kwa sababu Burundi ni nchi ndogo, nafikiri naweza ikanisaidia zaidi kuweza kufika kila mahala, nione sehemu gani ambazo ni nzuri zaidi na hazijatumika.
Ya, tumekuzoea, tumekuona kwenye video, uliweza kufanya video na wasanii wa Burundi tofauti akiwemo first time tulikuona kwenye video ya Kabby Boy, pia tumekuona kwenye video ya Gaga Blue kama sijasahau, na pia Natacha. Ni ugumu gani umeuona kati ya wasanii wote wa Burundi ambao kidogo waliweza kusumbua tofauti na wasanii ambao umeshafanya wengine?
Mimi naona wasanii wote wako sawa. Wasanii wote, msanii wote, hata awe mkubwa awe mdogo, wote wana tabia ambazo zinafanana. Na ukikuta mtu ambaye ana usumbufu, huyo ni kwa sababu hakuwa tayari kuwa msanii. Lakini wote karibia wanafanana. Hiyo nasema hata nimeshafanya pia na wasanii wa kimataifa, wa zile tabia characters zinakuwa zinafanana na msanii yoyote yule. Umeona? Na kwa upande wa wasanii wa Burundi, nilifanya na Kebis, nikafanya na Tacha, alafu nikaja nikafanya na Gaga Blue. Lakini naona kabisa mtu ambaye ameweza kuwa yuko serious kabisa kwenye kazi na aka dedicate muda wake mwingi na budget kubwa katika kazi, alikuwa ni Natacha. Wakina Kebis na Gaga Blue sio kwamba hawakuweka pesa kwenye video zao, waliweka pesa, lakini Natacha yeye tayari alikuwa ana hiyo fan base kubwa kwa Tanzania. So Tanzania wanamfahamu zaidi Natacha kuliko Kebis, kuliko Gaga Blue. Tofauti na sasa hivi wanaanza kufahamika wote taratibu, lakini Natacha tayari alishawatangulia na alishafanya collab na wasanii wengi wa Tanzania. Kwa hiyo imemsukuma mpaka anajikuta na yeye lazima afanye kitu chenye budget kubwa zaidi. Yeah.
Okay. Oh, hapa tumekuona umekuja hapa, ujio wako ulisema sababu ya kuja kutengeneza video ya Natacha ambayo alitengeneza alifanya na Fally Ipupa.
Yeah.
So inawezekana unaweza kurudi tena wasanii wengine wakihitaji tofauti na Natacha.
Yes, inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu nilishapokea wasanii wa Burundi, nimewakaribisha Tanzania kama nyumbani. Ukizungumza na msanii yote wa Burundi atakwambia. So nimeaccommodate, akiniambia bwana anatoka Burundi, mimi ndo nampokea, najua analala wapi, anakula nini na mpaka anamaliza project yake. Ni the same kwa wasanii wote ambao wamekuja kutoka Burundi. Kila mtu nimemchukulia ni kama familia yangu. Yeah.
Karibu tena, tukushukuru kwa ujio wako pia.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.